Mambo vipi? Unatazama kupitia Fay TV. Bana, tupo Ubungo hapa na tumemfuata Mandala Simba. Imekuwa siku kadhaa tujaonana nini, lakini leo tumekuibukia mwanangu.
Niambie.
Hii ya kukuibukia ni kutokana na pira maboga tuliloliona bwana jana mwanangu.
Au sio?
Sidhani kama wanachama na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba mmeridhishwa na kiwango ambacho mmekiona jana. Mandala Simba anasemaje kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone ambao umefanyika pale kwa Mkapa jana?
Kwanza nashukuru kunitembelea leo ofisini kwangu. Naona masharobaro wawili tena hapo nyuma kuna kameramani hapo. Hapa kuna tozi. Umesikia? Sisi kiukweli sisi ni watu wa mpira na kuna muda kuna utofauti wa ushabiki afu kuna utofauti mtu wa mpira. Unajua mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Ukiangalia Simba wachezaji wake kweli tunashinda, lakini hauridhishi, si ndio?
Yeah.
Na hauridhishi kutokana na viwango vya wachezaji, labda siwezi kusema wachezaji wabovu, wachezaji wana quality kubwa, tena wana quality kubwa. Mimi ndio maana mara nyingi napenda kuhimiza sana uongozi watoe maneno ya kuambia ukweli wachezaji kwamba wasicheze kwa kurelax. Naamini Simba ina wachezaji bora tena wazuri. Wala wachezaji kuwafuatilia timu walizotoka ni wachezaji hatari na wanafanya vitu vikubwa. Inawezekana akawa wachezaji labda match fitness ipo chini, hayo inawezekana labda kuchukulia poa, lakini naamini timu ina wachezaji wazuri na ikitokea viongozi wakiambia ukweli wachezaji jitoeni. Na mimi nafikaga mbali, natamani siku moja wachezaji wa Simba waitwe sehemu wakae sehemu moja, halafu ikiwezekana zichukuliwe zile video za kina Chama kipindi kile, kipindi wanaipambania Simba katika hatua kama hizi waone. Mimi naamini wachezaji kina Soa wana uwezo, mimi naamini kina Mpanzu wachezaji wenye uwezo mkubwa. Wachezaji wana uwezo mkubwa, lakini ukiangalia wachezaji wa chini kiwango kweli huwezi kukataa timu kwa imecheza chini ya kiwango, japo kweli tumeshinda game, tumepita, lakini sio mazoea yetu hatua ya awali kama hii kupita huku unashikilia moyo.
Umeshikilia moyo jana.
Kweli kwa moyo tumeshikilia. Kwa moyo tu tumeshikilia. Lakini napenda kusi uongozi waambie ukweli wachezaji kwamba wajitoe kuipambania Simba Sport Club. Unajua unapoficha kitu, unapomfichia mtu kitu atakuwa aone shida yake. Hii pia iende moja kwa moja hata kwa baadhi ya mashabiki. Unajua kuna kitu kinajitokeza sasa hivi ndani ya Simba kwamba tunataka tuwe na zile za itikadi za Yanga. Unajua Simba na Yanga tuna utofauti sana.
Yeah.
Yanga ndugu zetu ndio maisha yao kufake life, yani kufake life. Yani kwenye nyekundu kuweka nyeupe, kwenye nyeupe kuweka nyekundu, ndio maisha ya Yanga.
Ndio.
Mchezaji kacheza chini ya kiwango, Yanga anakuambia kacheza performance kubwa. Timu imecheza chini ya kiwango, wanakuambia kacheza performance kubwa. Sio maisha yetu sisi Simba. Simba tulichozoea, mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Kama mchezaji akicheza chini ya kiwango anatakiwa aambiwe ukweli. Kwamba umecheza chini ya kiwango, ongeza juhudi. Unajua kumwambia mtu ukweli sio kama unamchukia, unampenda. Kwamba Ahoua jana umecheza lakini ukupaswa ucheze vile, tukao ujitoe, uipambanie Simba kwa sababu hii ni logo ya Simba, hii ni timu yetu. Unapomwambia ukweli mchezaji haumchukii, ila unafanya nini? Unamtengeneza mchezaji pamoja na kuitengeneza timu yako. Leo hii mapema tunachoshiana vidole mashabiki kwa mashabiki eti kisa kuambiwa ukweli mchezaji. Je, tujiulize maswali. Kwa viwango walivyoonyesha wachezaji jana, wala angepata goli moja, tungeangaliana vipi sisi usoni?
Ilikuwa imeisha hiyo.
Hapa ndo pa kuambia ukweli, hatua tunaofuata ni ngumu zaidi. Hapa tunatakiwa tuambie ukweli wachezaji, tuwapongeze walichokifanya kwamba timu imefuzu, na ukweli lazima tuambie kwamba mjitoe uwanjani, mcheze kwa jitihada zote, kwa effort kuipambania timu yako, tufanye vizuri. Kawaida ya Simba tuchezagi hivi, lakini mnapokuja kunyoshana vidole, mnapoanza kupigana viboko huko, sijui nani kapiga kiboko mwenzake, oh, ukisema kiongozi usema nani, hasiposemwa mchezaji na shabiki atasemwa na nani? Au kuna shabiki labda analipwa na timu, au kuna mwanachama analipwa na timu. Kila mtu kaenda kwa mapenzi yake, kila mtu anaipenda timu kwa mapenzi yake, na kila mtu ana maoni yake na maono yake ya timu. Na ndio maana nasema tusiishi maisha ya ndugu zetu Yanga. Yanga ndio maisha yao, kwamba mchezaji kacheza vibaya wanamsifia, timu imecheza vibaya wanasifia. Simba sio misingi yetu. Simba misingi yetu ni kuambia ukweli kwamba Ahoua umecheza hivi, umecheza hivi, timu imefuzu, lakini kucheza vizuri. Ongeza kiwango, cheza, ipambanie nembo ya Simba.
Kwa maana hiyo Manara alisema Ecua aambiwe kwamba hii ni Yanga. Alikuwa sahihi Manara.
Mfano sio Manara, mpira unataka hivyo.
Ndio.
Manara alimnyoshea kidole kuwa kwamba Yanga itaki hivyo.
Ndio.
Magoli halimwita Kamara mara tatu.
Ndio.
Na Kamara hii Simba.
Ndio mpira wanataka hivyo. Ahoua jana anatoka aitwe aambiwe. Ahoua, hii Simba. Wewe namba 10, wewe ndio muhimili wa timu.
Ndio.
Unatakiwa uonyeshe kiwango kikubwa ili wenzako wafanye nini, wa balance. Timu ya Simba mfumo wetu inategemea namba 10. Cheza, toa kiwango chako. Tunakuamini. Simba imekusajili wewe, imekuona na kiwango kikubwa. Toa kiwango chako kionekane. Hizi mechi ni mechi za kimataifa za mtoano. Onyesha kitu. Leo hii tuseme tufumbiane macho kwa kiwango hiki, tunyamaziane, tuwapongeze wachezaji wote. Kwa sababu sisi tunavyotaka. Timu imecheza chini ya kiwango, kuna baadhi ya wachezaji wamecheza chini ya kiwango, tukaambia tupige makofi, wao mmecheza vizuri, mmeonyesha kiwango kikubwa. Mchezaji unamtengeneza nini hapo?
Mwalimu.
Mechi inayofuata kuna kitu atakiongeza. Sasa naona kacheza vizuri. Lakini unapomface Ahoua ulichocheza, kweli timu imevuka lakini umezingua.
Unamtaja sana Ahoua, yeye ndo alizingua zaidi.
Inaonyesha sio kama alizingua zaidi. Kakosa magoli ya wazi ambayo yale magoli kama wangepata goli ingetugharimu. Kwa nini usimzungumze? Kwa sababu unaona kuna nafasi, kuna alifanya kazi nzuri, katoka nyuma, kamvuka bei, kamchekecha kipa kule. Nafasi ya wazi na goli. Anakuja anapiga pembeni na sio mara moja, hata kule Zanzibar alishafanya tukio kama hilo. Kwa hiyo kuna haja kumwambia kwamba kuna makosa au unayafanya kujirudia. Wewe ni mchezaji mkubwa. Kama mchezaji mkubwa, pambana uwanjani, pambanie Simba. Hii Simba ni klabu namba 5. Kwa hiyo hatutaki mchezaji wa kuja kumpepea. Tunataka mchezaji anatoa kitu chake tukuone. Umeaminiwa, umesajiliwa na Simba, toa kitu. Kwa nini watu hamsemi Morris Ibrahim? Kama unafanya vizuri, kwa nini useme? Kwa nini usemwe? Maana unapomjaji mtu eti kamsema mchezaji, mbona wachezaji wengine wanasifiwa? Mbona watu wengine wanasifiwa? Mtu anasifiwa kutokana na nini kitu alichokifanya.
Kazi yake aliyoifanya.
Mtu anapokuambia ukweli, hakuchukii, anakupenda. Sisi tunampenda Ahoua. Tunampenda mchezaji wetu. Anapokosea tunamwambia ukweli, yeye Ahoua. Mimi siwezi kumfuata mchezaji kumface mazoezini. Mimi siwezi kumfuata kiongozi mazoezini kuongea naye. Ujumbe wangu unafika vipi? Tunapitia mic, tunapitia kamera. Ndio maana kutoa maoni. Labda kama watu haelewi nini maana hizi media? Nini maana kutoa maoni? Mimi shabiki siwezi kumfuata mchezaji. Maoni yangu mchezaji anaona kupitia simu. Leo hii akiniangalia Mandala Ahoua, kwa maana niambia ukweli. Na Ahoua akikumbuka tukio alilofanya, anasema bro kaongea kitu. Ngoja niongeze nini kitu. Kuliko Ahoua anaangalia clip unamsifia. Umefanya kitu kizuri. Si umefanya kitu. Alafu kuna tukio kalifanya baya, analisahau hata ile tukio. Anaona kwamba mimi nacheza vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo sometimes mchezaji, watu wanapoongea ukweli hamchukii. Wapo watu wa kufuatwa na kupigwa, wapo.
Ndio.
Wapo. Nakwambia kuna watu wanashindwa wanachanganya tu vitu. Mimi nakwambia ukweli. Shabiki wa Simba anayependa timu yake anapanda gari anaenda kushangilia timu taifa. Shabiki wa Simba anayependa timu yake analipa kiingilio. Na ndio timu ikifanya vibaya mashabiki lazima atoe lawama. Kawaida.
Yeah.
Timu inapocheza vibaya kila mtu atoe hisia zake. Kawaida. Wapo watu ambao wanatakiwa wakamatwe wapigwe kweli, wapo. Na wanawajua.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Wanawajua watu ambao wanatakiwa wakamatwe na kupigwa.
Ndio.
Wafuatwe kwa sababu wapo watu wanavaa jezi za Simba na wanaongelea Simba vibaya muda wote.
Ndio.
Kuna watu hapo wanavaa jezi za Simba na kwa kila siku wanaitukana Simba. Kuna mtu Simba hata ifanye vizuri, yeye anaanza kuisema tu Simba. Wapo.
Yeah.
Sasa leo hii unamuona mtu mchezaji kacheza vibaya na kweli kacheza vibaya, anamwambia mchezaji unamkasirikia, oa tunachapa viboko. Huyo mtu timu ikicheza vizuri anaisifia timu. Lakini kuna mtu Simba icheze vibaya, anasema vibaya, Simba icheze vizuri, anasema vibaya.
Kwa maana hiyo yule alipigwa shabiki wa Simba, wewe kwa kweli hujaunga mkono.
Yaani mimi sijasema kama sijaunga mkono usiungi. Yaani rai yangu kwamba mashabiki wa Simba Sport Club tujue kwamba maisha yetu sisi Simba sio kubeba maovu. Simba iko kwenye misingi hiyo. Sisi maisha tuliozoea Simba nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Ndio.
Wapo wenye tabia hiyo ambao ni Yanga. Yanga timu yao hata ikicheza vibaya vipi, si kocha wao sasa hivi anaharibu huyo. Lakini anamsifia tu. Si ndio maisha ya Yanga.
Anaharibu vipi na anashinda?
Timu lao linacheza vibaya. Yanga ndio maisha yao, timu inacheza vibaya, kocha wao kocha bovu, hamna kitu, wachezaji wabovu, wameonga waandishi waisifie tu timu yao. Kwani kwa sasa hivi kati ya Simba na Yanga kuna tofauti gani ya uchezaji uwanjani? Lakini ushawahi kusikia Simba Yanga inazungumziwa inacheza vibaya? Kila mtu Simba Simba Simba, ndio maisha waliozoea Yanga.
Lakini mashabiki wa Yanga wanalalamika timu yao haichezi vizuri.
Mimi hujanielewa, sikiliza bro. Nasemaje? Maisha tusiwaige Yanga maisha yao kusifia kibovu. Unanielewa vizuri? Yanga ndio maisha yao kusifia kibovu. Ili unielewe, kati ya Simba na Yanga sasa hivi hakuna timu inayocheza vizuri. Lakini Maandishi redio zote wanakaza kuisa kama Simba inacheza vibaya, cheza vibaya. Kwa hiyo tafsiri yake Yanga inacheza vizuri. Kwa nini? Ndio maisha yao Yanga, kujivisha uzuri kwenye ubovu. Maisha yao washaonga waandishi, mafrensasi wao wanasifia ubovu, ndio maisha yao. Sisi Simba tulivyo, tupo kwenye uhalisia. Ichambue Simba kama ilivyo. Imecheza vizuri au vibaya, ichambue. Simba inachambuliwa. Viongozi wa Simba hawezi kwenda kutoa posho kwa waandishi isifiwe wakati imecheza vibaya. Ndio maisha ya Simba. Ndio maana wasi hata mashabiki wa Simba tusiishi kama mashabiki wa Yanga kusifia kibovu. Mchezaji anapocheza vibaya aambiwe hii Simba timu namba 5 Afrika. Timu inapocheza chini ya kiwango wachezaji waambiwe pambaneni, ongezeni spirit. Simba mpaka inakusajili wewe, imekuamini wewe mchezaji mzuri, si ndio? Tusiishi yale maisha ya kuigizia Yanga kwamba wao kila kitu kwao kizuri, timu ni bovu, kocha bovu, halieleweki, mifumo mibovu, lakini inasifiwa kwenye maredio muda wote. Tusiishi hayo. Mimi jana nimefanya interview na media na TV, na hizi TV online zaidi ya 30, siwezi kuzitaja hapa.
Ndio.
Zaidi ya 30. Lakini kitu alichokiposti kwangu mimi ni kimoja tu cha kusema wa kwamba akacheza chini ya kiwango, ndio kitu pekee amekiposti. Lakini yale matatizo aliyotaja ya Yanga hamna hata moja iliyopostiwa mpaka leo.
Ndio.
Ndio ujue kwamba nyuma ya pazia Yanga wanatumiaje waandishi kwamba
Hadi online?
narudia, mimi nimefanya interview jana. Kuna kibanda nimekata mwenyewe ndio nimekiposti.
Ndio.
Nimefanya interview nzima jana, nimeongea kwa timu yangu, nikakosoa Yanga. Lakini kitu alichokifanya amekata kile kipande tu cha kumsema wa ndio kina trend kila media ameposti hiko tu. Lakini huku kwengine kote huku Yanga ameuza wanatapeli watu majezi, hajaposti. Yanga imeuzwa, hajaposti.
Yanga wamefanyaje Mandala?
Imeuzwa, hajaposti.
Yanga imeuzwa na nani?
Unamwona GSM kwenye jezi sasa hivi? Nia unamjua? Wewe unaweza kuniambia Nia nani? Ili uamini, nisikilize.
Sawa.
Fei na TV yako. Kama nyi wa kweli watu wapelekeni mjini watu waone. Haya maswali watu waambiwe.
Ndio.
Simba tulitoa jezi sisi ya Simba Sport Club.
Ndio.
Ina nembo hapa Diadora. Redio zote kwa anahitaji Diadora kaika shingapi? Diadora kati ya shingapi? Simba amezungurukwa, redio zote, machawa wote mjini hapa.
Ndio.
Waandishi online zote unazoona wewe. Diadora, Diadora. Yanga amezindua jezi juzi, kuna logo inaitwa Nia, haijulikani kaika shingapi, kwa mkataba gani, kwa nini GSM hayupo? Hukuti media inaohoji. Hukuti redio inaohoji. Haukuti mwandishi anaochambua. Hakuna yote anaochambua.
Ndio.
Baba, watu wanatumia vibaya vyombo vya habari. Yanga wanatumia vibaya vyombo vya habari. Narudia hii kauli, Young Africans wanatumia vibaya vyombo vya habari.
Yanga wanasikaje hapo?
Narudia, nisikilize. Simba tulitoa jezi yetu ya Simba hapa ina logo ya Diadora. Na kweli wana Simba tukuona mkataba wa Diadora. Kweli. Wakaanza kukosoa mitandaoni, media zote za online, maredio yote, ma TV yote, uchambuzi kwa wanaendelea kila kukicha. Oh, yule Diadora kaka kafanya nini? Uchambuzi. Sawa. Yanga wametoa jezi yao juzi, logo ya GSM haipo. Wametoa jezi yao juzi, kuna kampuni inaitwa Nia, haijulikani imeweka shilingi ngapi, imetoa bei gani, lakini ukuti redio inazungumzia hilo swala.
Lakini si mwisho wa mwaka kuna ule mkutano wa wanachama ambao wanaambiwa mapato na matumizi sasa.
Wewe hujanielewa.
Nimekuelewa.
Wewe hujaelewa kitu bana.
Haya, twende.
Huyo logo ya Simba Diadora, nielewe vizuri.
Sawa.
Ili manake Betway yake imetangazwa. Si ndio? Sijui Jayrutty hela yake imetangazwa. Diadora haikutangazwa. Watu wanahoji kwa nini Diadora akae kwenye logo bila kuweka nini? Hela.
Ndio.
Ndio maana nakwambia waandishi wote nchi nzima, media zote, maredio makubwa yote, vipindi vyote wanachambua. Bahati Mungu si Asumani, Yanga wakaja kuwadhulumu kwanza. Cha kwanza, yule unajua waandishi wanafiki na kuna nyuma panzia na kitu na Yanga. Kwanza wamewadhulumu wafanyabiashara, wameharibia biashara wafanyabiashara.
Ndio.
Kuna hoja ya msingi wa kuandaa vipindi kuioji Yanga, lakini kuti leo na hoji. Kwa sababu Yanga wao ndio wametoa jezi za ligi kuu msimu huu. Uongo? Wamezitoa jezi za ligi kuu wakazipromoti, wafanyabiashara maduka makubwa wakazinunua jezi.
Yeah.
Si ndio? Kwa mpisi kwa mapisi. Wameweka madukani kwao wauze jezi. Kweli ndani ya Yanga jezi zimeisha ndani ya klabu. Lakini kumbukeni hajanunua mashabiki jezi zenu mmoja mmoja, wamenunua wafanyabiashara wauzie nani? Mashabiki wenu. Kwenye maduka jezi za Yanga zipo.
Yeah.
Klabu inatoka mbele inasema kwamba jezi za Yanga zimeisha, tumegundua mtaani kuna jezi feki nyingi zinauzwa, kwa hiyo tumeamua kubadilisha muundo, hizi ndio mnunue, zile mnazoona mtaani ni feki.
Haukuti redio inachambua, haukuti mwandishi anahoji, haukuti.
Mimi ndo nimekuja kukuuliza sasa Mandala.
Wewe ndio leo nashangaa leo wewe mwandishi wewe umenifuata mimi kunihoji. Mimi nimeongea mimi jana hilo swala, vyombo vya habari nimeongea navyo na media kubwa zilikuwepo na maiki zao pale. Zipo zaidi ya vyombo vya habari 30. Hilo tukio hawajaliposti na kitu muhimu.
Kweli.
Kwa sababu Yanga anakatisha tamaa fanya biashara. Haya, Vunja Bei jezi azipeleke wapi? Sunderland jezi apeleke wapi? Shaffih Dauda jezi apeleke wapi? Kanunua mzigo katika dukani kwake. Nyinyi mnakuja mnasema jezi zilizokuwepo hizo ni feki, tumeamua kutengeneza jezi mpya. Je, haya jezi alizonunua zipeleke wapi? Mnatengenezea mazingira gani hawa? Kwa sababu mshaambia mashabiki wenu kwamba zile jezi feki. Hamna mwana Yanga mpaka kuta jezi ya ligi kuu ipo dukani akanunua, mshamwambia feki. Bora hata Simba inatofautiana feki na original, kuna skani, Yanga hana. Kwa hiyo mshatia uoga mashabiki kuto kununua nini? Jezi. Kwa sababu wananunua jezi zao zinaandikwa nia.
Ni anazime overseas zimeenda kweli.
Na ndio zinauzwa sasa hivi. Je, wafanya biashara zile jezi wazipeleke wapi? Mtu wa Simba atanunua jezi ya Yanga?
Hawezi.
Ukuti redio inachambua. Haumkuti Ansafari anachambua. Umkuti Ambukile anachambua.
Ndio.
Kimya hivi kimya, mdomo kimya. Ingekuwa Simba hapo Ambukile angeita media zote hapo. Kipindi tayari.
Ndio.
Ingekuwa Simba hapo Ansafari tayari alifanya elimu, sijui diploma anaanza kuchambua jezi. Yanga kimya sasa hivi wasikii. Kimya.
Ndio.
Huu ndio unafiki unaoendelea.
Kwa hiyo unawapa rai gani wale wafanyabiashara?
Sio wafanya biashara, naanza na nyinyi waandishi, acheni kutumika.
Sawa.
Na no, nisikilize.
Sikiliza Mandala.
Nyinyi waandishi mnatumika. Mimi nakwambia ukweli na hapa hivi Mungu. Nyinyi mnatumika vibaya na Yanga. Nyinyi wanahabari hampo kwa ajili ya upande fulani, mpo kwa ajili ya mpira wote. Simba imekosea, ongea, kosoa. Yanga imekosea, kosoa. Au haya mpira nyinyi mmeenda kusomea ili muwe machawa. Waandishi mmeenda chuo ili muwe machawa.
Hapana.
Si mmeenda kusomea mtu wa habari? Kwa nini msichambue haya mambo? Kitu kizuri Yanga alichokifanya. Yanga kitu alichokifanya ni kitu kizuri.
Hapana.
Ya Simba mabaya yake ndio yakuongelewa, ya Yanga kila anachokifanya kizuri. Leo hii Simba na Yanga hamna utofauti uwanjani mpira unavyochezwa. Lakini timu inaongoza kucheza mpira mbaya Simba. Hukuti media anakuambia Yanga anacheza vibaya. Haukuti media anakuambia Yanga anacheza mpira gimbi. Haukuti, ila mashabiki wa Yanga wanaojua mpira ndio wanakuambia.
Au labda wanajificha kwenye kivuli cha Yanga kushinda magoli mengi.
Nisikilize, kwani watu si wanaangalia performance uwanjani? Si redio zao si wanachambua hadi pasi.
Yeah.
Wanachambua mpaka sijui mtu kakimbia siku ya mita ngapi. Kwani wasichambue?
Hilo nalo neno.
Kama wao wanaangalia magoli. Kwa hiyo haya magoli ingekuwa anashinda Simba, alafu ungesikia tu Simba si wachezaji wake wamedrop, si na nini. Kama muwezi kuiongelea mpira, acheni kuiongelea timu yetu. Tafuteni timu ya kuongelea. Kama hawawezi kuongelea mpira, waache kuongelea timu yetu. Simba na Yanga sasa hivi hamna timu inayocheza mpira kuridhisha. Simba anacheza mpira mbovu, Yanga anacheza mpira mbovu. Lakini hizo media zenu watu washapewa posho zao, washatemezwa bahasha huko. Haukuti media inachambua si Yanga kacheza mpira mbovu. Hakuna.
Mashabiki wanasema.
Sisi mashabiki wanaongea ndio.
Yeah.
Na ndio mimi nawasihi mashabiki ndugu zangu wa Simba, tusiishi maisha ya Yanga. Kama nataka sisi tuanze kununua media, tudanganywe. Ndio mnavyotaka wana Simba. Mpaka tumeweza kuchapana viboko. Mnataka na sisi tununue mashabiki, tununue media kama wenzetu Yanga tu wadanganywe. Sisi Simba kuna free, kuna kitu kinaitwa wanasema freedom of speech.
Yeah.
Kitaalamu hiyo baba.
Taalam sasa hapo tunaenda.
Unasemaje wewe?
Ehe.
Hiyo freedom of speech mambo hapo Marekani. Marekani unaruhusiwa kuongea chochote na uguswi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Simba ndio mfumo wetu kwamba maisha yetu Simba hatuishi kwa kufeki.
Ndio.
Simba nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe. Ndio maana viongozi wa Simba hawanunui waandishi.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajifunze kupitia viongozi wetu. Simba hainunui waandishi. Umeelewa vizuri? Ndio maana Simba inachambuliwa redioni, ikicheza vizuri inasifiwa, ikicheza vibaya inasemwa. Yanga wacheze vizuri, wanacheza vizuri, wacheze vibaya, wanacheza vibaya. Kutokana na nini? Tayari giza limetengenezwa. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nimekwambia haya matukio ya Yanga yaliyotokea haya mawili makubwa ni matukio makubwa kwenye mpira, lakini hayaongelewi kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna uchawa ndani yake. Ndio maana si mashabiki wa Simba Sport Club tusiishi maisha kama ya Yanga.
Ndio.
Sisi Simba Ahoua kazingua kacheza vibaya, aambiwe, akumbushwe hii Simba nafasi ya 5 Afrika.
Mpanzu akizingua ambie.
Mpanzu kashuka kiwango, aambiwe Mpanzu ongeza kiwango, si ndio?
Wewe unaona Mpanzu kashuka.
Ndio nakwambia aambiwe timu imecheza chini ya kiwango, sawa tumevuka. Timu imecheza chini ya kiwango, ongezeni kiwango. Ndio maisha ya Simba Sport Club. Maisha ya Simba sio kufake life, maisha ya kufake ni ya Yanga.
Tusiige Yanga, Yanga ndio maisha ya kufeki. Simba siku zote tumeishi katika maisha ya ukweli na uwazi. Yanga ndio maisha ya kufeki. Kwa hiyo ukimwona shabiki anaongea kuhusu timu yake na ukaangalia kwa anachoongea kwa sahihi, mwache aongee.
Sawa kabisa.
Ukimwona shabiki anaizungumzia mabaya Simba, ni yule mtu Simba amecheza vizuri afu anaongelea Simba amecheza vibaya.
Ndio.
Huyo anatakiwa apigwe. Hau akaperform asilimia kubwa afu anamuongelea huwa akazingua, apigwe.
Lakini akizungumza kweli
Lakini Ahoua akazingua, hapo anakuambia, unamkuta shabiki anakuambia Ahoua akazingua, ukimpiga una makosa, unataka bebe, unamuonea mtu anaongea kweli.
muonea.
Si ndio? Kwani wangapi Simba anacheza vizuri performance kubwa wapo? Na wanakuambia Simba anacheza vibaya. Mbona ushakusikia wanapigwa?
Hapana.
Ushakusikia mtu kapigwa na kuchanua nguo? Ha, unamkuta mtu kweli Ahoua akazingua jana. Mimi mwenyewe mmoja wapo nimemsema Ahoua jana. Na nikamkumbuka hadi Chama mimi jana.
Ndio. Ndio. Oh, Chama unamkumbukaga siku zote.
Umeelewa vizuri? Na mara nyingi mimi sio namkumbuka, ngoja nikueleweshe kitu basi kuhusu Chama. Ngoja basi. Wewe umenigusia kuhusu Chama. Sio Simba, sio Singida, sio Yanga.
Ndio.
Tanzania hakuna namba 10 atoka kuja kumfikia Chama yule. Sio Simba. Hapa tunapongea na usajili wetu tuliofanya hapa Tanzania, sio Yanga, sio Simba, sio Singida, sio Azam. Hakuna namba 10 atamfikia Chama.
Lakini nilisikia leo kuna media moja wanasema Pacome ndo mchezaji wa nchi.
Sasa si ndio hivyo, kwani tunaongelea hayo?
Ah, ulisikia wewe?
Na hebu ngoja nikuulize kitu. Hayo haya kutumika kama media. Hivi unaweza kuniambia Pacome, unajua kwa nini mimi nakwambia Chama ndo namba 10 wa muda wote? Unajua sababu gani nakwambia? Chama mguu wake ndio umeleta mapinduzi ya mpira wa Tanzania. Koto sio Chama mguu wake. Wewe unajua mapinduzi gani?
Robo finali zile.
Sio, nisikilize nikupe mapinduzi Chama alofanya. Tulikaa miaka 25 hatujai kupeleka klabu bingwa makundi wala robo timu, miaka 25.
Yeah.
Chama Mwamba Lusaka mguu wake pale kwa Mkapa dakika 89 anamtoa Sivita. Anatutoa matongotongo ile hadi Yanga alishangilia.
Yeah. Ile kweli.
Chama mguu wake anapeleka Simba robo. Msimu unaofuata mguu wake Simba anapeleka tena makundi. Chama alikuwa the best player namba 10 hajawahi kutokea Tanzania. Hakuna namba 10 kufanisha na Chama.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba, Yanga wote wa msimu mchezo wao ulizishi, lakini kinachoniuma eti Simba inasemwa, Yanga inasifiwa.
Ah, hiyo imekuuma sana hiyo.
Sana, imeniuma. Wanatumia vibaya uhuru wa habari.
Ndio.
Wanahabari, kama mimi nakwambia ni ukweli. Kama nyinyi mmeenda kusoma chuo ili mpoe uchawa, semeni. Ila kama mmeenda kusoma chuo mtoe habari, toeni habari. Hayo ndio maoni yangu.
Au sio?
Yeah.
Tuzungumzie la Koko. Wewe Koko hujasikia kuona?
Nani?
Wewe Koko lienda?
Nimeenda.
Wewe hujapigwa.
Sasa mimi nipigwa kama mimi naongea fact.
Sasa unasemaga ukweli?
Sasa ndio mimi
Umesema unasema ukweli ndo anapigwa.
wanang'ana mtu akumpiga, sasa mimi utanipigaje? Yaani unanipigaje mimi? Yaani unaanzaje kunipiga?
Oh, mwamba yule mwepesi yule.
Yaani wewe unaanzia wapi labda kunipiga? Nimekutukana? Nimekushika shati?
Hapana.
Nimekugusa? Unipiga kwa nini? Naongelea timu yangu naipenda kutoka moyoni.
Ndio.
Naongelea performance ya timu yangu. Jana mimi nimeisifia timu yangu, nimesifia baadhi wachezaji wangu. Alofanya vibaya nimwambia umefanya vibaya.
Ndio.
Kosa.
Sio kosa.
Abraham Morris kaonyesha kiwango kikubwa uwanja mzima. Ni mchezaji bora hatari.
Ndio.
Na nikawasema Yanga jana kwamba wana wachezaji wabovu, na kweli Yanga wana wachezaji wabovu.
Ndio. Kweli.
Mimi naongelea mpira ulivyo.
Hivi Yanga wana wachezaji wabovu au wana kocha mbovu?
Yanga wana wachezaji wabovu, Yanga wana kocha mbovu.
Uongozi tu ndo mzuri.
Wachezaji wanaobeba Yanga wachezaji wa msimu uliopita. Hao Pacome na Max.
Andambwile.
Na Max ndio wanaibeba Yanga.
Andambwile ah.
Hebu kwanza kabla unielewe kidogo. Ukichukua usajili wa Simba msimu huu na usajili wa Yanga msimu huu, wachezaji wa Simba usajili wao ndio unaona kabisa wameingia katika wanaonyesha viwango.
Nyie si mmesajili wachezaji wengi kwa mkopo, kwani nyie mmemnunua nani?
Ndio maana hoja yangu ya msingi ipo hivi, tukiangalia usajili mpya. Ndio maana Yanga ukiangalia Yanga imepata matokeo, lazima impact ya matokeo imetoka kwa Pacome na Max.
Kweli.
Wala wachezaji wapya hawaonyeshi kitu chochote. Si ndio?
Dumbia tu kwa mbali.
Kwa mbali ndio Dumbia. Umeelewa vizuri? Lakini Simba ukiangalia ubeki anakuonyesha kitu, Habda Morris anakuonyesha kitu, Nabi Kamara anakuonyesha kitu.
Uma.
Umeelewa vizuri? Yule mtoto So anakuonyesha kitu, yule mtoto kutoka nani yule Mligo anakuonyesha kitu.
Soa. Mligo. Mligo.
Unaelewa hoja yangu? Kwamba wachezaji wa Simba wapya Wanakuonyesha kitu.
Ndio.
Wachezaji wa Yanga wapya hawaonyeshi chochote. Wachezaji wanakuja kuibeba timu ni wale wachezaji wa msimu uliopita.
Tabueli pale hujaona kitu.
Nakwambiaje, wachezaji wanaonyesha kitu Yanga wa msimu uliopita.
Kwa msimu Yanga amesajili mchezaji mmoja.
Hamna kitu.
Dumbia tu.
Hata Doumbia yenyewe kawaida.
Eh?
Hamna kitu katika wachezaji wabovu msimu huu waliosajiliwa ligi kuu, wachezaji wa Yanga.
Eh.
Na siri wasiojua hizi timu ndogo ni Zambia. Hakuna timu rahisi ya kupata matokeo kama ya Yanga. Mbeya City, kama mnajua kutumia tekniki za mpira, hakuna timu rahisi ya kupata matokeo kama Yanga.
Kufunga. Eh. Eh. Nyie mlishindwa hizo tekni.
Narudia, tekniki.
Mm. Mm.
Tekniki.
Mm.
Mbeya City kama mnaamua kuiamua hii game inayokuja, Mbeya City tunapata pointi 3 mbele ya Yanga.
Eh. Sasa Mandala wewe ulishindwaje umtume Mbeya City?
Dabi na mambo mengi. Wewe dabi kwangu kueleweshe labda kama hujui. Kwangu kueleweshe kuhusu dabi.
Eh.
Dabi Yanga hata mbovu vipi?
Mm.
Dabi tabaki kwa dabi.
Ndio.
Simba hata mbovu vipi? Dabi tabaki kwa.
Dabi.
Umeelewa vizuri? Dabi sio mchezo wa kuueleza watu kwa uache. Ila nimekwambia katika timu mbovu ligi kuu rahisi kupata matokeo Yanga.
Mm. Eh. Wewe unawatuma Mbeya City kazi.
Mbeya City kama mnahitaji ubingwa, yani kupata pointi 3 kwa Yanga unazipata kwa urahisi. Timu rahisi.
Wafanyaje?
Ni timu ambayo unaweza kutumia akili kipindi cha kwanza, unaweza ukatia ukaipa pressure.
Eh.
Yanga ukiipa pressure wachezaji wako ana panic.
Eh. Ndio.
Yule kocha ana panic.
Mm.
Mapema tu wale wanaroga.
Mm.
Ni timu rahisi sana Yanga kuifunga.
Ah, bana haina shida bwana Mandala, mimi nimefurahi, nimepiga story. Mimi vipande vyako vyote napandisha.
Pandisha ndugu yangu, wajue ubovu wa Yanga, udhaifu wao.
Ndio.
Mambo ya kukatakata vipande Yanga nikiongelea mnavificha. Yaani mnaficha vya Yanga ni mshakula posho.
Leo wanahabari wameingia 18 za Mandala leo.
Waandishi mnakula posho eh?
Sasa mimi nikipandisha hiyo wataniambia umenilipa.
Ah, sio umenilipa, mimi naongelea.
Sasa wao wamenilipa mimi.
Sasa nikulipe nini? Mimi nina nini?
Wenyewe wanavyosema.
Nina kitu gani cha kukulipa mimi? Nina nini mimi? Hadi nikulipe mimi nina nini? Wao sasa kutaka kupandisha ukweli. Mimi leo imeniuma sana jana.
Ndio.
Leo jana imeniuma, nimeongelea kuhusu jezi. Watu na maduka yetu majezi yamekaa tu huko. Tumeongelea afu watu wampandishi.
Unajua ulinunua jezi Yanga?
Ah, mimi si mfanya biashara, nina duka.
Ndio.
Si kama Mzize sa duka lake.
Lakini sasa ulinunua?
Ah, wewe hujanielewa.
Eh.
Mimi nina duka langu.
Eh.
Duka naweka jezi za Simba, za Yanga, naweka si za Manchester, za nini.
Mm. Mm.
Lazima niweke, ni biashara za business. Si ndio?
Eh.
Mimi nina duka langu.
Mm.
Duka nalo eti mnakuja kutangaza eti jezi sijaziuza si na nini na nini. Tunatafuta kibatana tufungue kesi.
Wewe zile jezi zako dukani unazipeleka wapi sasa?
Ah. Haya mambo niachie mimi. Mimi nataka tu ujumbe ufike.
Au usharudisha faida?
Ujumbe ufike basi. Ah, ujumbe ukishafika basi.
Eh, sio. Bana asante sana Mandala.
Nashukuru.
Poa.